Dar es Salaam.
Rais Jakaya Kikwete amezindua kituo cha mbolea chenye thamani ya dola milioni 25 za Kimarekani, akieleza wazi kuwa Tanzania bado inakabiliwa na changamoto kubwa ya wakulima kutokubaliana na matumizi ya mbolea, hatua inayoendelea kuathiri uzalishaji. Amesema pamoja na uchumi wa Tanzania kutegemea zaidi kilimo, wakulima wengi wanaogopa kutumia mbolea kwa sababu mbalimbali zikiwemo madai ya kuharibu udongo. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Jijini Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete anazindua kituo hiki kinachotajwa kuwa ni uwekezaji mkubwa na wa aina yake wa miundombinu ya mpango wa ukuzaji wa kilimo kwenye ukanda wa kusini maarufu Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania SAGCOT, wenye lengo la kuleta mapinduzi ya kijani. Uwekezaji huu unatarajia kutengeneza ajira 400,000 na ushiriki kwenye sekta ya kilimo na kuchangia ongezeko la pato la nchi takribani dola za Kimarekani milioni 1.2 kwa mwaka. Lakini ukuaji huu unaweza kuathiriwa na wakulima wenyewe ambao hawakubaliani na matumizi ya mbolea, ingawa Rais Jakaya Kikwete anasema serikali inakabiliana na changamoto hii.
One thing that we have given serious attention to has been promoting and encouraging the use
Kitu kikubwa ambacho tumekiwekea umuhimu mkubwa ni namna ya kuwahamasisha wakulima wetu kutumia mbolea. Inahitaji elimu ya kutosha na hamasa ya hali ya juu, kwa sababu bado kuna wakulima wanaoamini kuwa mbolea huua mazao au kuathiri uzalishaji. Inahitaji muda mrefu wa kuwaelimisha, lakini haijalishi itachukua muda gani. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa wakulima sasa wanatumia zaidi mbolea.
It takes time to educate. It's not as easy.
Kampuni ya kimataifa ya kilimo Yara International ndio wawekezaji kwenye mpango huu, na lengo kuu likiwa ni kuimarisha soko la mbolea nchini kutokana na kuwa mdau muhimu kwenye sekta ya kilimo nchini tangu mwaka 2006. Waziri wa Viwanda na Biashara wa Norway amesema uwekezaji huu unafuatia mazingira mazuri ya kilimo nchini ikiwa ni pamoja na hali ya amani na kuahidi kuwekeza zaidi.
Over these years, friendships and cooperation have developed between our countries, between businesses and government officials, researchers and members of civil society, students, doctors and nurses, and between organizations and institutions.
Katika kipindi chote, mahusiano yameendelea kukua miongoni mwa wafanyabiashara, maafisa wa serikali, asasi zisizo za serikali, wanafunzi na taasisi mbalimbali. Norway inajivunia mahusiano haya yaliyopo kwenye nyanja mbalimbali.
Afisa mtendaji mkuu wa Yara International Svein Tore amesema kituo hicho kinatarajiwa kuifanya Tanzania kuwa msambazaji mkuu wa mbolea kwenye ukanda mzima wa kusini mwa Afrika. Inakadiriwa kuwa asilimia 80 ya wakazi barani Afrika wanategemea kilimo, na ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa kuhusu idadi ya watu inaonyesha ongezeko la watu toka bilioni 7.3 hadi bilioni 9.7 mwaka 2050, hivyo kuwepo kwa mahitaji makubwa ya chakula. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.